Kuwa na tahadhari juu ya aina hizi za maumivu hatari sana yanayoweza kuharibu kabisa hatima yako. Kuna aina fulani ya maumivu huwa yanaongoza kuwapata watu wengi sana, na usipokuwa makini inawezekana kabisa na wewe ikawa ni aina ya maumivu ambayo yanaweza kukukwamisha na kukufanya usiwe na furaha kabisa juu ya hatima yako. Ukifahamu aina hii ya maumivu ni rahisi sana kujua namna ya kukabiliana nayo na hata usikate tamaa na ukaendelea kusonga mbele. Aina ya kwanza ni maumivu yanayotokana na kupoteza, grief. Aina hii ni pale ambapo ulijikuta umezoeana sana na wazazi wako, au asiwe mzazi akawa rafiki yako, au mtu yeyote yule ambaye alionekana kuwa wa karibu sana kwenye maisha yako. Chochote kile ni yeye, yaani ni kifua chako cha kutoa machozi, kupumzika, kujieleza, yaani haufichi chochote kile unapokutana naye kumwelekeza. Unaamini hata kama hawezi akakusaidia kwa 100%, lakini inakuwa ni sehemu yako ya kutuliza maumivu unapokuwa kwenye changamoto. Sasa huyu mtu anaondoka sasa. Sasa tunaita maumivu yanayotokana na kupoteza. Kuna watu baada ya kumpoteza mama au baba au rafiki au ndugu yeyote yule ambaye alionekana kuwa wa karibu sana kwao, waliishiwa kabisa nguvu na kujikuta hawawezi kupiga hatua tena kwenda mbele zaidi. Kuna wengine maumivu ya namna hii yalitokea pale walipopoteza wenzi wao wa maisha, aidha kwa sababu walifariki au waliwaacha wakiwa bado wanawapenda. Wapo watu ambao tangu jambo hilo litokee hawajawahi kabisa kuwa sawa tena kwenye maisha yao. Wengine walijikuta katika hali hii mara baada ya kupoteza mtoto wao au ndugu wa karibu sana kwa ghafla tu. Aina ya pili ni kujihukumu. Kila mtu kwenye maisha yake kuna mambo ambayo amewahi kuyafanya na huwa anatamani sana asingekuwa ameyafanya. Ni yale mambo ambayo mtu unatamani ungekuwa na uwezo wa kuyafuta yasiwe sehemu ya historia ya maisha yako, ungeyafuta. Baadhi ya mambo haya kuna watu wanayafahamu na kuna mambo mengine ni wewe peke yako tu ndio unayefahamu, au kuna watu wachache sana wanaofahamu. Maumivu ya namna hii huwa yanakosesha ujasiri wa kusema au kufanya baadhi ya vitu, kwa sababu huwa unajiona kama vile haufai au hauna sifa kabisa. Hii ndiyo sababu unaweza kuona mtu mwenye uwezo fulani anaogopa kabisa kufanya kitu fulani kwa sababu ya hali ya kujihukumu anakopitia. Ubaya wa maumivu haya ni kuwa hata pale ambapo kila mtu anakuwa ameshasahau kilichotokea, wewe bado unakuwa unaendelea kuumia ndani kwa ndani. Unapokuwa unakumbuka unajishtukia shtukia. Hatari yake ni kuwa unaona kama vile kila mtu unayekutana naye anajua kuhusiana na mambo yako, na inakukosesha furaha, amani, inakuondolea kabisa. Hali pia ya kujiamini inapungua au inaisha. Maumivu haya ni hatari kwa sababu huwa yanakufanya ushindwe kujisamehe hata pale ambapo wengine wote wanakuwa wameshakusamehe. Yaani huwa unaishia tu kujilaumu kila siku. Kuna watu kinachoendelea kuwatesa ni ile hali ya kujilaumu kosa ambalo waliwahi kufanya miaka kadhaa nyuma iliyopita. Zaidi ya yote ni kuwa maumivu haya yanaweza kukupelekea kufanya vitu vya kujiadhibu wewe mwenyewe. Usipokuwa makini na aina hii ya maumivu, unaweza ukaacha kujithamini kabisa. Wapo wengi sana wanaoteswa na aina hii ya maumivu, wanajikuta sasa hawajijali, hawajithamini, wanajitenga. Kuwa makini sana. Lakini pia aina nyingine ni ya kukataliwa. Kukataliwa ni jambo zito pia kisaikolojia. Watu wengi sana wamejikataa Baada ya kukataliwa na watu waliowadhania kwamba watawathamini. Kuna watu ambao tangu walipokataliwa na baba yao au mama yao au wamebeba ujauzito alafu aliyempa ujauzito akaukataa, na waliokataliwa pia na wenzi wao hawajawahi kufurahia maisha tena. Wapo wengi sana. Sasa unatakiwa uwe makini kwenye kukataliwa. Watu wengi sana hapa wanaathirika kisaikolojia. Ni kweli ni wakati mgumu sana ambao unaweza ukaupitia. Wapo ambao walikataliwa na watu waliowapenda sana, tangu hilo liwatokee limeiba furaha yao wale walioachwa wakati wenyewe bado wanawapenda. Wameishia kila wakati kujiuliza wamepungukiwa na nini, labda kuna kitu hawako nacho waongeze. Changamoto kubwa ya maumivu ya kukataliwa ni kuwa yanaweza kukupelekea na wewe uanze kujikataa pia. Unaweza kuanza kuacha kujithamini na ujione kuwa haufai tena. Kuna watu ambao waliamini kuwa wana kipaji kizuri, ila walipoenda kutafuta fursa walikataliwa, na tangu wakati huo kisaikolojia hawajaweza kuwa sawa. Wengine waliamini wana wazo zuri au hata uwezo mzuri, ila tangu wakataliwe hawajawahi kurudi kuwa kawaida tena. Usisahau kuwa wale ambao wameendelea kung'ang'ania mahali ambapo walitakiwa wapaachie, ndio hasa hupata maumivu zaidi ndani ya mioyo yao. Maumivu ya kukataliwa yamewafanya watu wengi wajione hawafai tena, waone kuwa dunia haiwahitaji kabisa. Usiwe mmojawapo, kuwa makini, tambua haya maumivu ili utakapoyapitia uweze kuyahendo, uweze kuya overcome. Na aina pia ya nne ni kufeli. Maisha yanaweza yakakukutanisha na kufeli, aidha kwenye biashara, shule, kazi au kwenye mahusiano au chochote kile unachokifanya kinakupa amani. Mara nyingi kuna hisia mbaya zinazoambatana na kufeli ambazo hakuna mtu huwa anapenda kujiambatanisha nazo. Wapo watu wengi ambao maisha yao yalibadilika kabisa baada ya kukutana na hali ya kufeli. Kufeli kumewafanya watu ambao walikuwa na ndoto kubwa kubakia kuwa watu wa kawaida sana. Kufeli kumewaingizia hofu watu ambao waliamini katika uwezo wao na sasa wamebaki kuwa watazamaji tu. Kufeli kumewafanya watu kutotaka kujaribu kufanya kitu tena. Na hapa sasa wa jinsia ya ke, wale mabinti ambao hawajaingia kwenye ndoa, unakuta sasa wanasubiri tu bora kuolewa. Kuna watu ambao leo kinachowazuia kuchukua hatua ni kwa sababu ya historia yao ya kufeli ambayo waliowahi kukutana nayo. Watu wengi wanasahau kuwa wakifeli haimaanishi kuwa hawawezi kabisa, bali inamaanisha kuwa kuna kitu walikosea na wakirudia vizuri wanaweza kupatia. Watu wengi hawajui kuwa kufeli ni mchakato wa kujifunza ili kuja kufanya vizuri. Wengi wameshindwa kutofautisha kati ya kufeli na failure. Kila mtu huwa anakutana na kufeli, ila sio kila mtu eti ni aliyeshindwa kwenye maisha. Kufeli ni tukio linalotokea, ila kuwa mtu uliyeshindwa kunatokana na kujiamini hivyo. Je, umewahi kufeli mambo mangapi wakati unaendesha mambo yako? Kuwa makini usije kujikuta unaanguka. Unapofeli, unapopitia changamoto ya kufeli, wewe sio failure. Aina ya tano pia ya maumivu ni upweke. Watu wengi kwa sababu wanasumbuliwa na tatizo la upweke kwenye maisha yao. Upweke ni zaidi ya kuwa peke yako. Kuna watu ambao wamezungukwa na watu wengi tu, ila ni wapweke. Kuna wengine wana wafuasi wengi kwenye mitandao ya kijamii, ila ndani ni wapweke sana. Unatakiwa uwe makini sana unapokutana na changamoto hizi. Health life to you.